Angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Nataka nitetee ujumbe wangu ya kwamba uamuzi wa kweli unakuinua katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoa ujumbe huu kwa sababu gani? Hapo nyuma tumeona king'ang'anizi cha Elisha hataki kumwachilia Eliya, na alipoenda mpaka mwisho tukaona mafanikio yake, sasa amebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipobadilishwa sasa, watu wanamuona katika taswira ama sura nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio wanaanza kuona mabadiliko ndani yake kwa sababu ya uamuzi ambao aliuchukua. Hakutaka kusikia kunaendelea nini, yeye aliendelea mbele na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia katika Biblia tunamuona mwingine ambaye ni Zakayo. Zakayo alichukua uamuzi mwenyewe, akasema licha ya ufupi wangu, kila nikienda simuoni Yesu Kristo, licha ya kwamba kila nikiona kuna watu ni warefu mbele yangu, ninafanya mpaka simuoni Yesu Kristo, ninachukua uamuzi mwenyewe, ninaenda kupanda mti. Najua akitoka hapa anaelekea na njia hii, kwa sababu ni kiongozi. Kiongozi haongozi akiwa nyuma, atakuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nitamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni uamuzi gani ambao umeuchukua mama? Uamuzi gani kijana ambao umeuchukua katika maisha ya wokovu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda umechukua uamuzi hujakata tamaa, lakini ukiangalia hivi kuna mambo unaona bado yamekufinya. Usifinyilike. Hapo hapo endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Bwana ndo anataka kukusogelea. Hapo Bwana ndo anataka kukusogelea. Usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule Yakobo alipokuwa akiangalia watu wake, aliwaambia majaribu hayana budi kuja, na yakikuja wewe utakubalika. Mkikubalika mtakuwa katika viwango tofauti. Kanisa hili la Grace likikubalika, watu watakuja wayaangalie mambo hayo ambayo yameendelea hapa na kutaka kuchuchumilia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akawaambia msiogope majaribu. Majaribu yamekuja kukuinua, majaribu yamekuja kuwainua nyinyi nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naangalia sasa mtu mwingine anaona, anaambiwa ya kwamba huo ni mkutano wa Yesu.